Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele nayo utaibonyeza mara moja. Sasa kuna stori ambazo kwa sasa zina trend katika mitandao ya kijamii ambazo zinamhusisha ALIKIBA kuweza kuposti picha ambayo inaonyesha anamwombea kula DIAMOND Platnumz katika kipengele cha MTV EMA, ambapo DIAMOND Platnumz ndo Mtanzania pekee ambaye amechaguliwa kuweza kuwania katika kipengele hicho cha msanii bora wa MTV EMA. Na tunakumbuka kipindi cha nyuma msanii ALIKIBA alishawahi kuchukua tuzo hii ya MTV EMA. Tunakumbuka aliweza kuwa anawania tuzo hii, alikuwa akichuana na msanii Wizkid kutokea nchini Nigeria, na baadaye Wizkid akapewa tuzo hiyo, lakini ikaja kuonekana kwamba ALIKIBA ndiyo msanii aliyekuwa anapaswa kuchukua tuzo hiyo kutokana na kwamba alikuwa na kula nyingi zaidi, na baadaye tuzo hiyo ikaweza kurudishwa kutoka kwa Wizkid na ikaenda kwa msanii ALIKIBA. Na DIAMOND Platnumz kipindi cha nyuma alishawahi kushindana na wasanii kutokea nchini India, na baadaye DIAMOND Platnumz akaweza kunyakua tuzo hiyo kwa mara moja. Hivyo basi DIAMOND Platnumz pamoja na ALIKIBA wote wana tuzo hii ya MTV EMA, lakini kwa sasa msanii ALIKIBA ameweza kuposti picha hii ambayo inaonyesha anamwombea DIAMOND Platnumz kula na kusema ujumbe na kuandika ujumbe mzito kwamba kwa sasa hivi tunatakiwa kuwa taifa moja kutokana na kwamba tunapopata msanii anayetoka nje ya Tanzania, ndani ya Tanzania kwenda kutuwakilisha, tunatakiwa kumsupport ili anaposhinda basi taifa letu linakuwa limeshinda. Hii ni taswira kubwa sana ambayo imeweza kuwafurahisha Watanzania, lakini pia mashabiki wa mziki wa Bongo Flava kuona kwamba msanii ALIKIBA anamsupport DIAMOND Platnumz, na tunategemea kwamba kwa muda mwingine tutapoona msanii kama DIAMOND Platnumz ataweza kutajwa katika tuzo zingine, basi wasanii wengine wataendelea kumsapoti ili tuzo hiyo ziweze kurudi nyumbani. Na kitu kingine ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi ni kwamba ALIKIBA alikuwa akisemekana kuwa na beef na DIAMOND Platnumz, lakini leo hii imeweza kuonyesha dhahiri kwamba watu hawa wawili hawana beef yoyote, kutokana na kwamba ALIKIBA ameweza kuposti kwa roho safi na kuweza kuhamasisha Watanzania ambao wanapenda mziki wa Bongo Flava kuweza kumsupport DIAMOND Platnumz. Wewe kama shabiki wa ALIKIBA, lakini pia kama shabiki wa DIAMOND Platnumz, lakini kama Mtanzania, una maoni gani kuhusiana na swala hili la msanii DIAMOND Platnumz kuweza kupostiwa na msanii mwenzake ALIKIBA kuweza kumsupport na kumwombea kula za MTV EMA? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia kama bado hujasubscribe nikumbushe tusisahau kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele nayo utaibonyeza mara moja. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, I'm out.